Na amezifanya katika weledi mkubwa sana ambazo, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanambeza. Watu walikuwa wanafikia hatua wanamtukana. Kwenye hizi kampeni tumeshuhudia mambo mengi sana. Tumeshuhudia baadhi ya Watanzania wenzetu wakimtukana Mheshimiwa Rais, lakini sisi wananchi tukasema acha wamtukane. Lengo lao ilikuwa ni ubunge tu ili wafanye mambo yao, hawakuwa lengo lao kututumikia. Kwa sababu mtu mwingine anatafuta tu nafasi ya ubunge wa nini ili afanye tu mambo yake, lakini lengo sio kututumikia. Kama kweli lengo lako mtu ni kuwatumikia Watanzania, yaani unatakiwa uwatumikie Watanzania hata kama una uongozi.
Yes, mambo vipi? Karibu kwenye wakati mwingine wa Choche ya Jicholauswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinaendelea hapa nyumbani Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla. Hapa Tanzania bwana, siku mbili tatu hizi kitu ambacho kimekuwa kime take over ni uchaguzi mkuu wa ngazi za uraisi, ubunge pamoja na madiwani, na kama ambavyo wengi mmeshuhudia matokeo ambayo yametoka, Chama cha Mapinduzi CCM kikiwa kimenyakua majimbo ya kutosha ya udiwani, wabunge pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akienda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka mitano tena. Kama unakumbuka, kama wiki mbili hivi tatu, wakati kampeni zikiwa zinaendelea, tulipiga pia story hapa na dada yetu wa kuitwa Pili Misana ambaye pia ni mwanaharakati na mtu ambaye pia amekuwa akijishughulisha na masuala mengi ya kijamii. Tukaona kile ambacho tulizungumza naye, turudi hapa ili tuweze kujua kile ambacho alituambia kimeenda kama ambavyo imekuwa na kipi ambacho anakiangalia kwenye miaka mitano ambayo inakuja ya viongozi ambao wamechaguliwa. Karibu sana ukaweze kusikia kile ambacho tutaweza kukizungumza. Sister Pili, kopoa
Kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko imara kama Magufuli.
mitano tena kabisa,
Kabisa, imara kama chuma. Na mimi huwa napenda kumuita chuma kwa sababu jue chuma kikiwa imara kukipindisha ni kazi sana.
shughuli.
Kwa hiyo niko imara kama Magufuli, yani hivyo.
Sawa, tulipiga story ukatuambia kwamba Magufuli mitano tena, lakini pia Doto Msawa ambaye ni diwani wako, lakini pia Dr. Faustin Ndugulile ambaye ndo mbunge wako Kigamboni naye atapita. Hao wote wamepita. Tukiachana na hao kwanza, tutaenda baadaye, lakini tathmini yako kwa uchaguzi ambao umefanyika siku kadhaa ni ipi?
Kiukweli kabisa mimi nilikuwa kwenye kampeni ya Magufuli mitano tena. Nimefanya kampeni kwa kipindi chote mpaka tunafika uchaguzi. Tathmini yangu, uchaguzi huu ulikuwa ni uchaguzi rahisi sana. Uchaguzi rahisi kwa sababu gani? Rais wetu ni mwanasayansi, ni mbobezi katika sayansi. Kwa hiyo mambo aliyoyafanya katika uongozi wake wa miaka mitano iliyopita aliyafanya kisayansi zaidi. Unanielewa? Kwa hiyo amefanya mambo makubwa sana ndani ya muda mfupi. Hakuna jimbo, hakuna mkoa, hakuna wilaya ambayo hakuna project ya rais ambayo inaendelea. Kwa hiyo wilaya nyingi, mikoa mingi, project za rais zinaendelea. Kwa hiyo ni mambo nafikiri unaona ni uongozi wa kisayansi sana. Yaani hajabezi upande mmoja kwamba naijenga tu Dodoma peke yake au labda naijenga tu Mwanza peke yake. Kila sehemu kuna kitu amekigusia. Kwa mfano naweza kusemea mkoa nani, labda mkoa wa Mara, Musoma. Kuna hospitali ile sasa hivi kuna hospitali ya rufaa, hakuna haja ya kwenda Mwanza, hakuna haja ya kwenda Dodoma nani Bugando. Kwa hiyo mtu akiumwa pale pale rufani pale pale, labda ashindikane sana ndio tutaweza kusema labda anapelekwa anakuja Muhimbili, lakini mambo yote yanaishia Musoma. Kwa hiyo kila sehemu kuna jambo linaendelea. Tumemwona Masanja Mkandamizaji akituonyesha sehemu mbalimbali ambazo miradi mikubwa mikubwa inaendelea. Kwa hiyo huu uchaguzi ulikuwa ni uchaguzi rahisi rahisi sana kwa Magufuli kwa sababu kazi zake zimemuuza. Umenielewa? Kazi zake alizozifanya ndizo zimemuuza kwa wananchi. Kwa hiyo huwezi kutuambia chochote sisi wa Tanzania kwa sababu tunaona uzuri wa rais wetu, tunaona kazi ambazo amezifanya. Hatuhadisiwi wala hasio ahadi, ni kazi ambazo rais amezifanya na amezifanya katika weledi mkubwa sana. Ambazo lakini kuna baadhi ya watu ambao wanambeza. Watu walikuwa wanafikia hatua wanamtukana. Kwenye hizi kampeni tumeshuhudia mambo mengi sana. Tumeshuhudia baadhi ya Watanzania wenzetu wakimtukana Mheshimiwa Rais. Lakini sisi wananchi tukasema acha wamtukane, tutamsafisha na kura. Nafikiri umeona kazi iliyofanyika. Tumemsafisha na kura za kutosha. Na nafikiri ni funzo na ni fundisho.
Kwamba usimtukane mtu ambaye anafanya kazi. Unamtukana wa nini? Mpongeze alafu mkosoe. Lakini sio tu unakosoa tu unakosoa unakosoa. Ana mazuri yake, na mazuri yake si ya kwake yeye na familia yake, ni mazuri ya Watanzania wote. Mambo mazuri aliyoyafanya rais wetu ni kwa ajili ya Watanzania wote, si kwa ajili yake yeye na familia yake nyumbani kwake. Hapana, ametufanyia sisi Watanzania. Kwa hiyo tulipaswa kumpongeza na kama kuna sehemu kakosea tumkosoe, lakini sio tu kumtukana, kumtukania mpaka wazazi. Mtu anafika mbali sana anamtuka, yani watu walikuwa wanafika mbali sana watu wanamuita sijui vipi, majina tofauti tofauti. Lakini sisi Watanzania ambao tulikuwa tuna shida na yale maendeleo, kama mimi hapa ni mjasiriamali, nilikuwa na shida na baadhi ya vitu, nimeona kabisa vitu vinaenda vizuri. Kwa hiyo nikawa nimedhamiria kwamba bana, sisi hatuongei mengi, majibu tutayaonyesha tarehe 28 ya mwezi wa 10 ndio tutaonyesha majibu. Nafikiri mmeona Watanzania nini ambacho wamemuonyesha rais wao. Nafikiri hii itamuongezea rais morali ya kuweza kufanya kazi zaidi, kwa sababu kiukweli rais wetu ana deni kubwa sana na sisi kwa jinsi ambavyo tumemuonesha mapenzi makubwa. Kwa hiyo mimi naamini rais wetu atakwenda kutujibu maendeleo double zaidi ya yale ambayo ameyafanya. Mimi naamini hivyo.
Dabo dabo.
Yani naamini kabisa huyu mzee bwana hatofanya masihara, kwa sababu na yeye alisema nichagulieni wabunge nitakaofanya nao kazi, na kweli watu wamefanya. Watu wamemwambia mzee, sisiwe tabu, sisi tunakuchagulia wabunge, tunakuchagulia madiwani. Mzee, tunachokihitaji sasa pale ulipoishia kaendeleze na kaendelee zaidi. Lakini mimi namuamini kwa sababu huyu mzee si mtu wa ahadi, unajua huyu mzee ni mtu wa kutenda. Nimekwambia ni mwanasayansi. Kwa hiyo wanasayansi hawana kawaida ya kuongeaongea sana. Yaani wao huwa ni vitendo. Anakuja anafanya vitu vyake kimya kimya, mnashangaa tu. Bwana, ndege hizo, mnashangaa tu mambo hayo. Watu hajatushirikisha. Lakini mimi sioni kama kuna haja sana ya vitu vya maendeleo kuwa kila mtu anashirikisha, kwa sababu unapokuwa wengine wanashirikishwa, wengine wanakuja na mawazo negative. Bwana usifanye, usifanye, lakini mzee anasimamia anachokiamini na kweli tunayaona. Kiukweli wale ambao tulipambana kupita nyumba kwa nyumba kuomba kura, wale ambao tulipambana kuongea kusifia kazi zake, kwa kweli hatukufanya makosa, wala tulikuwa hatusifii mtu tu kama tunamsifia, tulikuwa tunamsifia mtu ambaye ni mtendaji na utendaji wake tumeuona, na Watanzania wenzetu wote wameonyesha kwamba ni kwa namna gani wanaridhishwa na kazi nzuri zilizofanywa na Mheshimiwa Rais wetu. Yeah.
Sawa, Sister Pili, tumezungumzia sana kwenye swala la kwenye upande wa Rais Dr. Magufuli, lakini pia kwenye ngazi za udiwani pamoja na wabunge inaonekana Chama cha Mapinduzi na kuko wamepiga sana bao. Unadhani wabunge na madiwani wa Chama cha Mapinduzi wana kitu gani cha tofauti ambacho wameenda nacho kwa wananchi wao, lakini pia wapinzani labda nao wamekosea wapi?
Unajua Mheshimiwa Rais, sisi sote tunapata nafasi ya kumuona Mheshimiwa Rais. Wanaopata nafasi ya kumuona Mheshimiwa Rais ni hawa wawakilishi wake kwenye majimbo na kwenye kata. Kwa hiyo unapomchagua mbunge wa Chama cha Mapinduzi, manake yeye ndo atatufikishia matatizo yetu kwa Mheshimiwa Rais kiurahisi zaidi. Umeona? Kwa hiyo sasa yote ambayo yanafanyika na wabunge wana mchango mkubwa sana, madiwani wana mchango mkubwa sana, kwa sababu wao ndio wawakilishi wa rais katika haya majimbo, wao ndio wawakilishi wa rais katika halmashauri. Kwa hiyo yote mazuri ambayo yanafanyika na wao wana mchango. Kwa hiyo wananchi wameona kwamba wabunge wetu kumbe hawalali, wabunge wetu wanatusemea. Kwa hiyo kuna haja gani ya kusumbuka? Mtu anachagua ambacho anaona kinamfaa. Mimi binafsi nimeona Dr. Faustin Ndugulile ananifaa, nimeona diwani wangu Doto Msawa ananifaa. Haikuwa kazi ngumu kwangu, nimefika pale moja kwa moja na watu wangu, kwa sababu sio fika pale unabadilisha mawazo. Yaani najua kabisa nafika pale namchagua nani, kwa sababu kazi zao zinajieleza. Yaani hamna mambo mengi, kazi ndizo ambazo zimefanya wao tuwatambue. Kwa sababu nikifikia mimi nakaa Kigamboni, kuna mambo mengi yanaendelea ndani ya Kigamboni. Mimi nimekuja Kigamboni, kuna hospitali moja tu. Nimekuja Kigamboni, barabara zingine hazipitiki, lakini leo hii kuna barabara nzuri zinapitika. Kigamboni inajengwa. Kigamboni ilikuwa imesimama kimaendeleo, lakini leo hii Kigamboni inajengwa. Kigamboni inaenda spidi, na rais ametuahidi Kigamboni itakuwa zaidi ambavyo tulikuwa tukitarajia. Kwa hiyo kwa nini nisichague? Kwa nini nisichague chama ambacho nahisi kabisa kitaniletea maendeleo? Sikuona sababu, lakini yote kwa yote tayari tumechagua. Watanzania tayari tumeongea na karatasi zetu za kura na majibu yameonekana. Kwa hiyo sidhani kama kuna sababu ya kutafuta Nani mchawi, au kuna sababu ya kuanza kutafuta mambo mengine. Amani yetu ni tunu, amani yetu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tusikubali kuyumbishwa. Kama sisi ndo tuliochagua tukiwa na akili zetu timamu, maanake tumeridhishwa na utendaji. Angekuwa hawajafanya chochote tusingewachagua. Mbona miaka mingine haikuwa hivi, ilikuwa hamna mafuriko ya hivi, ilikuwa ni kawaida. Lakini tumeridhishwa na utendaji. Kwa hiyo hatuoni sababu ya kushawishiwa kama tuliamua kuchagua wenyewe. Kwa hiyo hatuoni sababu ya wenzetu kuanza kushawishi watu kuingia kwenye machafuko. Hatuoni sababu, ni kukubali hali halisi ilivyokuwa, na wao waunge mkono jitihada, kwa sababu zinaonekana ni kwa faida yetu wote. Wana nafasi ya kuwa wafanyabiashara, wana nafasi ya kuwa wajasiriamali. Nchi yetu ina nafasi, ina fursa nyingi. Si lazima uwe kila siku mheshimiwa. Unaweza ukaja kuwa mfanyabiashara, ukawa mfanyabiashara mkubwa sana. Umetoka kwenye uongozi ukaja kuwa mfanyabiashara na ukalinda status yako, ukaendelea kuheshimiwa, kuliko kuvunja heshima yako kwa kushawishi watu waingie kwenye machafuko. Umeshindwa kwenye uongozi, umeshindwa kwenye ubunge, lakini una uwezo wa kuendelea kulinda heshima yako kwamba mheshimiwa mbunge mstaafu, uheshimiwa haufi, utaendelea kuitwa mheshimiwa, lakini heshima yako utaendelea kuilinda, lakini unaweza ukajikita kwenye fursa nyingine. Huku kwa sababu mimi na imani hawa ndugu zetu ambao wamekosa wana mapenzi na Watanzania pia. Sasa kuna vijana wa Tanzania wengi ambao wanawatazama wao watafanya nini baada ya kukosa ubunge. Wana nafasi ya kuja kufungua viwanda, wana nafasi ya kuja kufungua shughuli mbalimbali ambazo watawapa nafasi wa Tanzania wengine nafasi ya ajira, ili wale Watanzania ambao walikuwa wanatamani kuwatumikia tena wanaweza wakawapa nafasi tena. Kwa hiyo mapenzi yao wayaonyeshe katika kuwapa Watanzania wenzao ajira. Naamini uwezo wanao, wana mafao, wana uwezo kuja kufungua japo viwanda vidogo vidogo na wakatoa ajira, na ikasaidia familia nyingi sana. Mimi na imani hapo ndo tutaona mapenzi yao ya dhati kwa Watanzania. Hakuna haja ya kuingia kwenye machafuko, badala yake wao ndo wawe watu ambao wanahubiri amani, kwa sababu wana mapenzi na Watanzania pia. Kwa hiyo na wao ndo wawe watu wa kwanza kutuhubiria sisi amani, umoja, mshikamano, na wasapoti, kwa sababu Tanzania ndo tumeamua. Hakuna kingine. Sisi ndo tumeamua tunamtaka nani atuongoze kwa miaka 5 ijayo. Nchi ni ya kidemokrasia, baada ya miaka 5 ijayo Watanzania wataamua tena. Kwa hiyo wao ni wakati wao wa kufanya mazuri kwa Watanzania ambao walikuwa wanatamani wayafanye wakiwa wabunge, wayafanye sasa wakiwa wapo katika hizo nafasi. Sio paka uwe kwenye nafasi fulani ndio uwafanyie Watanzania mazuri, hapana. Unaweza ukafanyia Watanzania mazuri hata kama wewe si mbunge, lakini cha muhimu una dhamira ndani ya moyo wako kwamba nataka Watanzania wenzangu kuwawezesha. Basi tuwezeshe sasa hivi kipindi ambacho upo kwenye nafasi. Yeah.
Sawa, miaka 5 ambayo Rais Dr. John Pombe Magufuli anakwenda kuongoza tena na wabunge na madiwani wengine ambao wamechaguliwa kwa mara nyingine tena, unaona wapi nafasi, yani kitu gani ambacho unakiona kwenye miaka 5 ya Dr. John Pombe Magufuli na matamanio yako ni yapi?
Kiukweli kabisa kikubwa ambacho ninakitamani kuona ni kukuzwa kwa soko la ajira. Yaani kikubwa ambacho natamani kuona ni kukuzwa kwa soko la ajira, kuwezeshwa kwa vijana wa Kitanzania ili waweze kujiajiri na kutoa ajira kwa watu wengine. Pia ninachokitamani kukiona ni kuongezwa kwa ile mikopo ya halmashauri ili iweze kuwainua wajasiriamali wadogo wadogo, kuwainua kina mama. Lakini pia natamani kuona Mheshimiwa Rais aendelee kuweka mazingira rafiki kwa walimu wetu ambao sasa hivi elimu ni bure, lakini sasa mazingira yaendelee kuwa mazuri na rafiki kwa walimu ili waendelee kutoa elimu bora kwa watoto wetu na waendelee kufundisha na wao kwa moyo. Mheshimiwa Rais aliahidi kuwaongezea mshahara, naamini atalifanyia kazi hilo. Lakini pamoja na hayo, ninatamani sana ile miundombinu. Rais wetu sisi ni mjenzi, unajua, yani nahisi kabisa kwenye moyo wake muda wote anawaza kujenga hii nchi, mabarabara, yani hicho kitu yani huwa anacho kabisa. Kwa hiyo aendelee kujenga miundombinu, kwa sababu miundombinu inavyokuwa rafiki, miundombinu inavyozidi kuwa imara, inatengeneza mazingira ya soko la ajira. Kwa hiyo watu wengi watafanya biashara kwa uzuri kabisa, kwa sababu Kutakuwa hakuna ile kwamba labda kutoka Arusha kuja Dar labda kuna shida tena ya barabara wale. Kwa hiyo aendeleze zaidi sehemu ambazo anafikiri kufika na kuzidi kupanua miundombinu, kuzidi kuongeza kasi, basi Mheshimiwa Rais wetu aongeze kasi ili basi watu waendelee kujiajiri na kujiajiri. Kwa mfano tunaona saizi kuna treni inakwenda mpaka Arusha. Kwa hiyo hata treni zikifika hata kila mkoa, zikifika sehemu nyingi zaidi, ikatoka Dar ikaenda Mbeya, ni sahihi kabisa. Mheshimiwa Rais wetu aendelee kufanya kazi. Sisi tuko nyuma yake, tunaendelea kumsapoti kwa nguvu zetu zote, kwa sababu mafanikio ni ya sisi wa Tanzania na vizazi vyetu. Mafanikio sio ya Rais Magufuli na watoto wake nyumbani. Mafanikio ni ya kwetu wote sisi wa Tanzania. Kwa hiyo tunapaswa kumwombea Mungu sana Mheshimiwa Rais wetu, tunapaswa kumsemea mazuri sana, tunapaswa sisi kumsapoti kwa nguvu zetu zote ili aendelee kuijenga nchi yetu na nchi yetu iendelee kusemeka vizuri huko nje. Tusikubali kukaribisha mtafaruku, tusikubali kukaribisha ugomvi na chuki za aina yoyote, chuki za kidini, chuki za kabila, tusikubali kabisa. Sisi ni Watanzania, upendo ndio wimbo wetu, amani ndio tunu yetu. Kwa hiyo tusikubali kabisa mtu yoyote atuyumbishe. Vita si nzuri, machafuko si mazuri. Wanaoumia ni sisi wanawake na watoto. Wenzetu wanaume mnaweza kukimbia, lakini sisi na watoto ndio ambao tunaumia zaidi. Kwa hiyo mimi nawakilisha wanawake wenzangu, hatukubali kuingia kwenye machafuko. Amani yetu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tutailinda kwa nguvu zetu zote. Yeah.
Sawa, neno la mwisho kwa wale wote ambao walishiriki zoezi la upigaji kura, hata kama hawakumpa Dr. John Pombe Magufuli, ambao walipiga upinzani, ambao walimpigia Dr. John Pombe Magufuli kura, neno moja kwao.
Watu wote walioshiriki zoezi la uchaguzi kwanza ni hongera, kwa sababu maana yake unajitambua na unajua nini haki yako. Haijalishi umemchagua Mheshimiwa Tundu Lissu, haijalishi umemchagua Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, haijalishi, kwa sababu kila mtu ana choice yake, kila mtu ana uchaguzi wake, kila mtu alikuwa anakwenda pale anaongea na karatasi yake. Ndio maana waliweka privacy, hakuna wewe hutakiwi kuona kura ya mwenzako, kila mtu ana choice yake. Hatukuwa na mabomu pale au mitutu ya bunduki, haikuwepo kabisa. Kwa hiyo kila mtu alikuwa akiingia kwenye chumba anapiga kura yeye mwenyewe bila kusimamiwa na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi nawapa hongera kwa kujitambua na kujua haki zao. Ni jambo jema, lakini yote kwa yote sisi ni Watanzania, turudi tuketi pamoja tuijenge nchi yetu. Mi ushauri wangu kiukweli kama Mtanzania, ushauri wangu kwa waheshimiwa wabunge ambao hawakupata nafasi ya kurejea bungeni, kiukweli, kwa sababu wana mapenzi mema na sisi wa Tanzania, wana mapenzi mema na wananchi ambao walikuwa labda wengine wanawaongoza hii miaka mitano iliyopita. Hii ni nafasi kwao ya kuonyesha yale mapenzi yao kwa Watanzania. Si mpaka tu uwe mbunge au uwe waziri ndio uoneshe mapenzi kwa Watanzania wenzako. Kwa hiyo hii ni nafasi yao ya kufungua miradi mbalimbali, nafasi yao ya kufungua labda asasi mbalimbali za kiraia, labda za kuwatafutia ajira vijana, za kuwawezesha vijana, kuwaombea mikopo vijana, kuwawezesha kielimu vijana, labda kuwaombea fund mbalimbali kutoka nje. Na hii ni fursa kwao kufungua viwanda, kwa sababu Tanzania bado tunahitaji viwanda na sera ya viwanda tunapaswa kuifanyia kazi sisi wote. Kwa hiyo ni nafasi kwao hao wabunge ambao wamekosa nafasi kuanzisha viwanda mbalimbali kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo ukifungua kiwanda kimoja kidogo ukaajiri vijana Tanzania 20, tayari pale utakuwa umetoa ajira kwa vijana 100, kwa sababu wale 20 mzunguko wake labda kama tuseme ni kiwanda cha sabuni pale, kuna wengine watakuja kununua, wengine hivi, wengine. Kwa hiyo tayari utakuwa umetoa ajira kwa vijana wengi sana. Kwa hiyo hii ni fursa kwao kuliko kukaa kuanza kutoa lawama na vitu kama hivyo. Hii ni fursa kwao kuonyesha sasa sisi tunawapenda Watanzania hata kama sisi hatujapata nafasi ya ubunge tena, lakini mapenzi yetu kwa Watanzania yako pale pale. Hatuwasusi Watanzania kwa sababu tumekosa ubunge, au hatuwasusi Watanzania kwa sababu tumekosa nafasi ya urais. Watuonyeshe kwamba wako na sisi. Watuonyeshe ni kipi ambacho walikuwa wametuandalia, mawazo gani chanya walikuwa wametuandalia sisi Watanzania ya kutuvusha.
Kwa hiyo yaani mimi nachoweza kusema ni kwamba watumie muda wao huu kuwekeza. Kuna fursa nyingi tu Tanzania. Bado kuna maeneo yanahitaji kulima. Wanaweza kwenda kuwekeza kwenye kilimo cha kisasa. Wakatoa ajira tu kwa vijana wa Tanzania wengi. Wanaweza kwenda kuwekeza kwenye ufugaji. Kuna ufugaji wa samaki, unaweza kwenda kufungua mabwawa, si gharama kubwa, mabwawa sehemu tofauti tofauti, ukatoa ajira. Lakini pamoja na hayo, kwa mfano mimi binafsi labda naweza nikajitolea mfano. Mimi sio kiongozi wala sina nafasi yoyote, lakini kwa mapenzi yangu na Watanzania nilianzisha vituo vya kusaidia waathirika wa dawa za kulevya. Nilianzisha vituo vya kusaidia waathirika wa dawa za kulevya nikiwa sielewi nini kitakachokuja huko mbele, lakini bahati nzuri nikafanikiwa. Sasaidia Watanzania wenzangu wengi sana kutoka kwenye janga la matumizi ya dawa za kulevya. Leo hii mimi binafsi sasaidia waathirika zaidi ya 2000. Lakini yote hayo ni mapenzi na Watanzania wenzangu, kwa sababu ninaamini siku moja watoto wangu au mimi mwenyewe nitajiuliza, hivi nilifanyia nini Tanzania? Je, nilibaki tu kutoa lawama? Au nasubiri tu mimi Tanzania ndo inifanyie kitu? Mimi nilifanyia nini nchi yangu? Niliwafanyia nini Watanzania wenzangu ambacho ni cha kukumbukwa? Labda familia tu kadhaa wakae wananikumbuka, labda kupitia huyu maisha yetu yalibadilika, kupitia huyu labda ilikuwa hivi. Umeona? Kwa hiyo hii ni nafasi kwao jamani, viongozi wetu waliokosa nafasi watukumbuke, sio Watanzania, wasisuse wakafanye mambo ambayo watakuja labda pengine wakumbukwe na vizazi na vizazi. Kwa hiyo wasikae tu pembeni wakajiona labda tumekosa nafasi ndo basi. Basi hapo sisi tutawaona kwamba kumbe lengo lao ilikuwa ni ubunge tu ili wafanye mambo yao. Hawakuwa lengo lao kututumikia. Kwa sababu mtu mwingine anatafuta tu nafasi ya ubunge wa nini ili afanye tu mambo yake, lakini lengo sio kututumikia. Kama kweli lengo lako mtu ni kuwatumikia Watanzania, yaani unatakiwa uwatumikie Watanzania hata kama una uongozi, hata kama una nafasi fulani, unatakiwa wewe uwatumikie, kwa sababu wewe lengo lako ni kuwatumikia Watanzania. Wewe lengo lako ni kujitoa kwa Watanzania. Kwa hiyo fanya hata kama una nafasi. Hapo kweli sisi Watanzania tutakuelewa kwamba kweli bwana yule mtu lengo lake lilikuwa ni kututumikia na kweli ana moyo wa kututumikia sisi. Mheshimiwa Rais anaweza akaona kweli mtu una moyo huo na akaona ulikosa nafasi ya ubunge huko akakuangalia kwa nafasi nyingine, kwa sababu anaona ingawa wewe ni mpinzani, mbona mama ana nani yule Mghwira Sulari alitoka upinzani lakini leo hii ni mkuu wa mkoa. Inawezekana. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba wewe lengo lako unataka kututumikia sisi, ndio kitu cha msingi. Na si kutaka tu labda ile tamaa tu ya madaraka kuwa mbunge mheshimiwa. Lengo ni kutumikia Tanzania. Kwa bila nafasi unaweza kututumikia Tanzania. Kwa hiyo ushauri wangu ndo huo waheshimiwa, na imani yeah.
Sister P, nakushukuru kwa muda wako.
Asante, mitano tena.